Mwana HAS-BLLION, ninatambua fika wewe ni sehemu ya wafuatiliaji wa mziki wa Harmonize aka Konde Boy aka Jesh, kama ambavyo amekuwa akijiita mara nyingi kwa social media platforms. Harmonize amekuwa ni sehemu ya wanamziki ambao wamejaliwa kuwa na majina mengi, na majina yote yamekuwa ni majina ambayo yamekuwa akiitwa na mashabiki zake, amekuwa akipewa na mashabiki zake. Of course imekuwa ni kama sehemu mojawapo ya majina ambayo yanampa motivation ya kuendelea kufanya mziki mzuri ambao yeye binafsi anakuwa tayari ameshaupanga. Sasa Harmonize amekuwa ni sehemu ya vijana ambao wamepata nafasi ya kuweza kuwa na vijana wenzake pia, na ameamua na wao pia kuwakuza kwa kuwablandi, kwa kuwapatia majina mbalimbali ambayo yanakuwa anawasogeza kwenye level ambazo anatamani kuwaona, na of course imekuwa ni jambo sehemu mojawapo ya maisha ambayo yeye ameamua kuyachagua. Sasa unaambiwa mwana HAS-BLLION, Harmonize ameamua kumpachika Ibraah ambaye ni mwanamuziki ambaye yuko chini ya usimamizi wake ndani ya Konde Gang, kama sehemu ya wanamuziki ambao sasa hivi inabidi tuanze kuwatambua kwa majina mbalimbali mengine ambayo atakuwa anaanza kuyatumia. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Harmonize ameweza kumposti Ibraah na akampatia pia jina lingine jipya ambalo inabidi tuanze kulitumia. Wewe ukiambiwa kwamba una akili nyingi, huwa unajitambua vipi? Ama wewe ukipewa jina la mtu mwenye akili nyingi huwa unapata motivation ya aina gani? Kwa upande wa Harmonize ameamua kumpatia pia Ibraah jina la motivation na kumwambia kuanzia sasa hivi inabidi kila mwana HAS-BLLION akutambue kama genius musician, yani yeye kuanzia leo hii anaitwa Genius. Kuna majina mengi ambayo tayari alikuwa ameshapatiwa. Tunamfahamu kama Chinga, moja kati ya majina ambayo sasa hivi anatumia. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatamani pia kufahamu jina la mnyama. Tunasikia kwamba Harmonize ni tembo, eh? Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wengine ambao wanajiita majina ya wanyama. Kuna mbuzi, kuna simba, kuna chui, kuna fisi, eh? Sijasikia tu jina la twiga kwa upande wa wanaume, lakini kwa upande wa wanawake tunaye twiga pia ambaye ni mrembo wetu Wema Isaac Sepetu, sehemu ya warembo ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya filamu Tanzania, na ni sehemu pia warembo ambao wanaonekana na kusikika mara nyingi kwa social media platforms. Amekuwa akiendesha maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo pia ni sehemu ya watu ambao tayari wanatumia majina ya wanyama, na kwa upande wa Wema pia tayari tunatambua kwamba ni mrembo ambaye ameshatumia jina la mnyama na tayari ni jina ambalo anaitumia na ameamua kulitumia officially kabisa kama sehemu ya majina ambayo yeye atakuwa anayatumia kwa ajili ya kuendesha maisha yake pia. So kwa upande pia wa Harmonize amepatiwa pia jina la Jesh ambalo alihusiana na mnyama, jina la ujasiri linalompa nguvu ya kuendelea kupambana na maisha yake. Lakini sasa hivi pia tunatumia jina la Tembo, jina ambalo alilipatia yeye mwenyewe, yani alijipa yeye mwenyewe. Kwa hiyo mara baada ya wasanii wengine kuweza kuanza kutumia majina pia ya wanyama, Jeshi akasema usinitanie wewe, ni lazima na mimi niwe na jina la mnyama, na at the end finally anaro. So Mwana HAS-BLLION, ningetamani utambue ya kwamba sasa hivi mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwa na majina yake yale, mara baada pia ya wasanii wengine kama Rayvanny kuweza kuwa na majina yake yale, mara pia ya Harmonize pia kuweza kujipatia jina ambalo analo sasa hivi, tunalipata jina lingine jipya kabisa ambalo kwa upande wa Harmonize ameamua kumpatia Chinga Boy aka Chinga, ambapo yeye atakuwa anafahamika kwa jina la Genius. Genius ni mtu gani? Genius tunafahamu ni miongoni mwa watu ambao wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa wa utambuzi wa mambo. Unaposema this man is genius, unamaanisha huyo mtu ni mtu mwenye uwezo mkubwa, ni mtu mwenye utambuzi wa mambo, ni mtu ambaye ana uwezo wa kupambanua baadhi ya vitu na akavifanya kwa level ambazo ni kubwa. At the end pia kaonekana kama ni sehemu ya watu ambao wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa kwenye hilo jambo. Mwanzoni wakati ni nafuatilia kuhusiana na neno genius kwa lugha ya Kiingereza, genius anakuambia kwamba ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kufanya jambo kwa wepesi kuliko kawaida. Kila mmoja anaweza kawa na uwezo wa kufanya jambo, lakini genius ni yule mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kufanya jambo kwa wepesi wa hali ya juu. Lakini pia mara baada ya kuweza kufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii neno genius linakuwa linamaanisha nini, nikawa nimepata hizo maana nyingine ambazo nimeweza kusogezea kwamba genius ni mtu ambaye ana IQ kubwa, yani akili yake inakuwa ni kubwa. Lakini pia baadhi ya watu wanakuwa wananiambia kwamba genius sio tu mtu ambaye anakuwa na IQ kubwa, bali ni mtu pia ambaye amejaliwa kuweza kuona mambo kirahisi zaidi. Kuna maana nyingi sana ambazo unaweza ukazisogeza hapo na kuziweka kwenye fungu moja na genius, lakini kwa haraka zaidi genius anakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kufanya mambo kitofauti nje ya vile ambavyo imezoeleka na nje ya namna ambavyo sisi tunakuwa tumeshazoea kuona baadhi ya watu wakiwa wanafanya. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunamuita genius na maisha mengine pia akawa yanaendelea. Lakini kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa mitandao ya kijamii, tushaisikia sana magenius ambao walishapita. Kuna ambao tayari walishatangulia mbele za haki, kuna magenius ambao bado wanaishi kama genius mpya wa Harmonize Ibraah. Kwa upande wake ameamua kumwambia hivyo kwamba yeye ni genius musician, atakuwa anatumia hilo jina. By the way, kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ukipata nafasi ya kuweza kufika kwenye akaunti yake, aliweza kuposti picha ya Ibraah kama ambavyo mwana HAS-BLLION unaweza kuwa unaiona picha ambayo inamuonesha akiwa tu yuko fresh, yani amependeza, yuko vizuri, na akawa sasa amempa hiyo caption ambayo inaenda kwa jina la Genius. Ameandika hivi: "This is a genius musician Chinga. This is a genius musician Chinga." Lakini pia baadaye Harmonize akawa anauliza, jamani, mngetamani Chinga aachie video gani katika nyimbo zake zote ambazo anazo, especially kwenye nyimbo tatu ambazo tunazifahamu. Ameachia nyimbo tatu fulani hivi very recent, ambapo pale ndani kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Mapenzi. By the way ni karata tatu, na ni moja kati ya nyimbo ambazo sasa hivi zinafanya vizuri kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Ukipata nafasi ya kuweza kuzifuatilia, basi unaweza ukawa na uwezo wa kutambua ni nyimbo gani na nyimbo gani ambazo ameziachia, lakini ameachia nyimbo tatu ambazo hizo nyimbo tatu ndo nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi. Sasa mimi ningetamani ufahamu maana halisi ya Genius kwa namna ambavyo mitandao inaandika na kwa namna ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakizungumzia Genius. Bwana yule jamani, Genius ni bonge la genius. Uweze utambua nini ambacho anakuwa anakimaanisha mtu anapokuwa anasema genius. Kwa lugha ya Kizungu imenibidi niweze kwenda mtandaoni kabisa ni fokonyoe maana halisi ya genius ili mwana HAS-BLLION niweze kuifahamu. Wanakuambia genius is exceptional intellectual or creative power or other natural ability, wakimaanisha kwamba huu ni uelewa wa kipekee zaidi, lakini pia hii ni nguvu ya ubunifu wa kitofauti, na nyingine nakwambia hii ni nguvu ya ziada iliyo ya mwana HAS-BLLION. Ikiwa ndo kwanza kabisa umeipata nafasi ya kuwa sehemu ya HAS-BLLION, niukaribishe kuwa mwanafamilia wa platform ya HAS-BLLION, lakini pia niukaribishe kupitia hapa HBTV ili uwe unazipokea habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uwe unazipokea notification mara punde tunapokuwa tumekuja hewani. Na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza na alama kikengere ambacho kinakuwa kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kuwa unazipokea update zetu ambazo tunakuwa tunaziweka hewani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS-BLLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.